Karibu sasa Mwanaspoti, tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa wavu iliandikisha historia baada ya kuwashinda vigogo Misri seti 3-2 kwenye mechi yao ya ufunguzi ya kipute cha bara Afrika kinachoendelea jijini Kigali nchini Rwanda. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Kenya kuwashinda vigogo hao wa Afrika Kaskazini.
Misri ilipata ushindi wa alama 25-19 kwenye seti ya kwanza kabla ya Wafalme kushinda seti ya pili kwa alama 25-22 na kushinda seti ya tatu pia kwa alama 25-20. Kenya walihitaji kushinda seti ya nne ila Misri walishinda kwa alama 25-18 huku wakisawazisha mechi hiyo, lakini Kenya ikashinda seti ya tano kwa alama 15-12 na kujinyakulia alama 2.
Plan mpaka tung'ang'ane hiyo ingine ambayo ni Morocco, tutacheza leo jioni, ambayo mpaka they are good team but lakini tuta do our best vile tulifanya jana. Najua mpaka tulikuwa na makosa kidogo ambayo tutaenda kurekebisha. Wao hata wao mpaka wawe na makosa, lakini tutafanya vile tunaweza mpaka tutashinda. Na Wakenya naomba tusaidie na maombi na tutaenda mbali. Nashukuru sana.
Ilikuwa opportunity kubwa na tuliitumia vizuri. Hii imetokana na mazoezi kidogo ambayo tumepewa pia na morali yenye iko kwa timu yetu. Sasa kuendelea ni kukaza mbele, na pia tunafurahi sana. Any opportunity comes our way, we are so happy and we are going to take it home.
Baada ya ushindi huo, Kenya ilichupa hadi nafasi ya pili kwenye kundi D nyuma ya Morocco iliyolemea Tanzania katika mechi ya hapo awali. Wakati huo huo, mabingwa watetezi Tunisia pia walifuzu robo fainali baada ya ushindi dhidi ya Ethiopia.
I'm very happy of yesterday's win. I think boys played very well. I think one spirit that we're bringing the team is the winning spirit, which is going to take us a long way. And the fact that we have started very well, I believe we're just going to build on that. And even in our today's match, we want to really work hard and ensure that we get the 3 points against Morocco so that we set our foot in the next round.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.